Well, the national Paralympic volleyball teams have intensified their training at the Kasarani Stadium in preparations for the 2023 African Paralympic Games, which will take place on the 3rd to the 12th of September in Accra, Ghana. In this year's edition of the Games, Kenya will be gunning to finish in medal bracket at the Games that will feature 8 parasporting disciplines.
Sasa humu ndani saa hii vyenye tuko tunajiandaa, tuko saa hii na vijana chipukizi wenye tunajua ya kwamba mazoezi vyenye wameshika, hatuna wasiwasi saa hii vile tunaenda compete na Rwanda. Rwanda nizi ni wale watu wenye wamekaa sana, but saa hii nowadays tuko na vijana barubaru wenye na move, wenye na block, wenye na attack. Sasa hatuna wasiwasi, tunaenda kupambana nao. Mara hii hatujiandai kwenda kuwa namba 2 ama namba 3, tuna ile tunaangalia kwenda kufocus kuwa namba 1.
Tumekuwa tukikuja namba 3 East Africa, na raundi hii tunaamua kuwa wapinzani wetu wakubwa wamekuwa Egypt na Rwanda, na raundi hii tunaenda kuwachapa. Tumejiprepare kabisa, hata kama tumekuja na challenges. Tumekuja tuko na residential camp, kila mtu anajipanga vile ana train, vile anakuja kwa uwanja, hakuna mahali ya kulala, kila mtu amejisimamia, lakini unajua ile kitu yenye unapitia magumu lazima utie bidii. So kwa hivyo tuta make Kenya yetu proud.
Tulikuwa na an independent selection panel. Everything was done transparently. And we trust that, of course, given an opportunity, we will represent Kenya well and we will emerge victors, not only in Accra, Ghana, but of course, we will also be the victors in the upcoming World Championships that would be held in Cairo, Egypt, later this year.
After slaying perennial